Kwa muda mrefu sasa, huu umekuwa wimbo kwa baadhi ya wahudumu wa afya nchini wakilalamikia masuala tofauti. Mgomo wa wahudumu wa afya umekuwa donda ndugu kwa serikali za kaunti.
Done. And my
Kamati ya Baraza la Magavana kuhusu afya inashikilia kuwa changamoto kuu kuhusiana na mgomo wa wahudumu wa afya inatokana na kuchelewa kwa fedha za matumizi ya kaunti kutoka kwa hazina kuu ya kitaifa.
For instance, take the month of June, July. The transitory arrangement for budget, the budgetary transitory arrangements from one financial year to another, you all know them. So you have counties that don't have money to pay because the national government, as we speak, this is now we are getting to September, they haven't released resources to counties.
Kadhalika, wanaamini kuwa baadhi ya wahudumu wa afya wamehudumu katika kitengo kimoja bila ya kupandishwa cheo kwa zaidi ya miaka 15 na kwa sasa wametwika jukumu hilo la nyongeza ya mishahara yao kwa serikali za kaunti.
So what we did as county governments was that we requested for their files, that we could not promote them until we got their files, because you can't promote people in a vacuum. So the files took long. The files were brought to the counties a month ago. We have already issued instructions to all the governors to look at issues of promotions for all our paramedical staff, people who had stagnated for 10 or 15 years. That had absolutely nothing to do with devolution.
Hata hivyo, wanashikilia kuwa wengi wa wahudumu wa afya ambao wanashiriki mgomo ni wanagenzi ambao wanafaa kulipwa na serikali kuu ingawa wanatoa huduma kwenye kaunti.
I know that you do collect FIF, which is no longer now being used the way it was. Have that fund put somewhere so that we can have the doctors, the nurses, and all the other medics getting their salaries on time.
Interns have not been posted. That is a function of the Public Service Commission. And they will tell you we are now on strike. We have not received our salaries. Simply because they are interns. They are yet to join any service.
Suala la ubora wa afya mashinani liliibuka huku kamati ya bunge kuhusu afya ikilalamika kudorora kwa huduma za afya mashinani chini ya uongozi wa magavana, jambo ambalo walipinga.
From the records of KEMSA themselves, there is now more delivery of drugs, more than 50% of what we used to do before. Cesarean sections being delivered in Mandera. Are this deterioration or improvement? It is an indication there was never any cesarean section in Mandera for the last 50 years.
The doctors that we have actually employed since we took over are 2,367. The nurses that we have employed are 11,164. The drugs, the bills for the drugs before we took over was 12 billion. It's now actually 18 billion.
Magavana hao ambao ni sehemu ya kamati ya afya katika baraza la magavana walikuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na mswada wa afya ulioko bungeni. Kamati ya afya inakusanya maoni na mapendekezo tofauti kabla ya kuidhinisha mswada huo kuingia katika awamu ya pili kabla ya kuwa sheria. Diana Rose, QTV.